Mzigo unaanzia katika selo ya masela eneo fulani hivi. Wakati huo watu wanapiga zao tizi, anatokea afande na kuwataka warudi katika selo zao. Sasa mmoja ya mfungwa alikuwa akimuonyesha dharau sana afande mmoja anaitwa Sam. Alitaka aletewe vitu ambavyo gerezani haviruhusiwi kabisa. Sam alimwambia kwamba arudi ndani ya gereza lake, la sivyo atamuona mbaya, lakini jamaa alimtishia kumharibia kibarua chake kama akikataa kutii anachomwambia. Sam alianza kuogopa, lakini jamaa alimwambia kwamba atakapoletwa ndani ya selo ile kama mtuhumiwa basi atajuta kuzaliwa. Sam alipata hasira sana, akaona mvae, lakini bahati mbaya anajikuta anapokea kichapo cha kufa mtu. Ikabidi askari wengine wasogee kugombelezea, huku wafungwa wakifurahia mno tukio lile. Baadaye ameletwa kwa daktari kufanyiwa matibabu ya awali. Wazee wakauliza nini kilitokea, lakini Sam alidanganya, alidai kwamba mfungwa alisababisha taharuki, hivyo alikuwa akimdhibiti tu. Alijitetea, lakini mfungwa alikuwa na nia chafu. Kiongozi anamwambia kosa lako la kwanza ni kumruhusu aingilie himaya yako na kutoita backup kwa haraka. Sasa ili kumweka salama huyu jamaa ikabidi wampeleke nje, yani alinde ukuta wa nje wa selo. Sasa siku moja Sam yuko zake ndani ya jukumu lake, anaona kama vile hali sio shwari hivi kule chini baina ya wafungwa. Alitumia teleskopu yake kutazama yanayoendelea, lakini ghafla pale pale kilichafuka, yani zilikuwa ni vurugu za kufa mtu. Sam haraka sana akabonyeza emergency alarm, hivyo askari wengine wakaja na mabomu ya machozi kutoa msaada wa kuwatawanya. Sasa wazee wanatupiwa za machozi, lakini wanaona kama night party hivi, yani habari hawana kabisa, kama vile mabomu yale hayawadhuru hata kidogo. Amri ikatoka watumie silaha za moto, lakini wasiwalenge wafungwa. Kwa hiyo utekelezaji ukafata. Katika ile taharuki wapo waliotumia nafasi kwa wadhuru wengine. Sam alipoona tukio lile aliona achukue hatua, lakini haikuwa nzuri sana kwa upande wake. Pale pale wanaingia walinzi na kuanza kuwatia pingu wafungwa mmoja baada ya mwingine. Wakati huo Sam aligundua kosa lake akiwa juu ya ukuta ule. Viongozi wa sela wamekaa kikao kujadili yaliyoweza kutokea na kutazama mustakabali wa Sam pia. Kiongozi alikuwa anaitwa Tom, alisema kwanza tulimtenga na wafungwa tukampeleka kule tawa, lakini pia hawezi kurudishwa tena huku ndani kwa sababu usalama wake ni mdogo mno. William bado alikuwa na hasira, aliuliza Sam alifuata nini kwenye tawa na wapi watampeleka, sababu walitakiwa wamtoe kabisa eneo lile. Eddie alitoa wazo kama ikiwezekana basi wamhamishe department ama atolewe katika kile kitengo. Tom aliendelea kumkingia kifua Sam huku akiuliza kwa kosa gani alilolifanya mpaka wamfukuze kazi. Kwa hiyo hatma ikatolewa na William kwamba Sam apelekwe katika selo ya wanawake katika kitengo cha ulinzi na usalama wa mabinti. Eddie alishtuka akasema wale mabinti wana tabia chafu sana, sidhani kama ataweza hata kumaliza mwezi kule. Lakini William akasema kama hawezi kujitetea katika hili hakuna atakayempatia msaada. Kwa hiyo aende katika selo ile ya wanawake haraka iwezekanavyo. Kweli bwana, siku inayofuata Sam ameshafika eneo lake jipya la kazi na mademu walikuwa wanamtega sana, yani walikuwa wanamletea mashauzi balaa ili mradi tu wamtoe kwenye rada. Katika ile laini palikuwa na mdada mmoja hivi anaitwa Cherry, yani huyo demu ana balaa sio poa yani. Sasa kwa jinsi walivyotazamana ilifanya mwalimu aliyekuwa zamu kuwa na maswali juu ya Sam, huku akitaka kujua nani aliyemleta pale na kwa nini. Sam akasema ameletwa pale kwa usalama wake baada ya kutishiwa maisha kule katika gereza la wanaume. Madam anaitwa Mariam alimwambia hao mademu hapa hawana tofauti na hao masela uliowakimbia huko, tena hao ni hatari zaidi kuliko unavyofikiria, kwa hiyo chunga sana wasikupoteze. Wakati wa masomo Sam yuko nyuma ya darasa, kwa hiyo Cherry alitumia kioo kumtazama Sam. Muda wa mapumziko walinzi wanajadili tofauti ya gereza la wanawake na gereza la wanaume na hali ya kiusalama. Sam alitania kwamba yeye pale anaona kama yuko vacation tu, maana sura anazozihudumia pale kwa sasa zinatazamika tofauti kabisa na zile kule za masela. Askari wengine walimpa onyo kwamba asije akajisahau, yani asijiachie sana, sababu hao mademu wana mitego ya ajabu, wanaweza kumfanya mtu apoteze kibarua chake kwa sekunde tu. Walimwambia kwamba kuna muda wanajiliza na kukupa stori za uongo ili tu kuteka attention yako, na wakati mwingine huwa wanalalamika kwamba wanachunguliwa wakiwa wanabadili nguo zao. Maongezi yalikuwa mengi, lakini walimtaka Sam awe makini zaidi sababu yeye ni mpya eneo lile. Usiku muda wa kukagua wafungwa na kulokiselo sasa. Pale anakamatika mfungwa mmoja ambaye alifumwa na simu, kitu ambacho pale hakiruhusiwi kabisa. Walikagua na kuhakikisha kwamba pako salama, hivyo selo inayofuata alipasa kuikagua Sam. Ndani ya selo alikuwapo Cherry aliyejifanya anasoma gazeti.
Sam aliuliza kama bado wako salama, lakini Cherry alimjibu kwa mitego balaa, yaani alikuwa anajua kujilainisha kwa Sam, lakini mzee akafanya kama hajaona vile, akafunga selo na kusepa zake. Siku inayofuata Sam amesimama nje ya mlango wa darasa ambapo wafungwa wengine kama kawaida walikuwa wakiingia kwa mstari. Mmoja ya mfungwa akamsukuma Cherry kwa Sam makusudi tu na akampatia ujumbe kwamba ataonana naye usiku. Kile kitu kilishuhudiwa na askari wa kike ambaye alimwambia Sam awe mkakamavu na asitegeke na mitego yao. Usiku umefika, Sam anagonga kila selo kutaka taa zizimwe. Amefikia selo ya Cherry lakini anajikuta anaona vitu ambavyo vilifanya misuli isimame, yaani mwanaume akabaki ameduaa tu, maana Cherry alikuwa na balaa la kufa mtu. Kitu ambacho Sam hakujua ni kwamba kila kitu kilikuwa kinarekodiwa kwenye kamera ya siri. Siku inayofuata Sam yuko zake control room, mara pale anamwona Cherry ana react kuwa tofauti kidogo, ni kama vile ana tatizo hivi. Kwa hivyo Rebecca akamruhusu Sam akamtazame Cherry. Amefika pale anapishwa. Cherry anasema kwamba ana shida sana. Aliulizwa shida ni nini? Anasema anahisi ana maumivu mno upande wake wa mbavuni. Sam akarudisha taarifa kwa Rebecca. Alimuuliza nini anatumia akiwa vile, lakini alimwambia hajui maana ni hafla tu. Rebecca alimwambia Sam aulize kama ataweza kutembea mwenyewe au la. Cherry akasema kwamba anaweza kutembea lakini kwa msaada. Ikabidi Sam amtoe pale Cherry ili mradi kumpeleka eneo ambalo ataenda kupatiwa matibabu. Lakini sasa kwa bahati mbaya, maeneo ambayo Sam alikuwa anapitishwa alikuwa hayajui kabisa. Yaani alimpitisha katika mitaa fulani hivi ambayo aliamini akimbananisha hapo atamalizana naye moja kwa moja. Yaani hapakuwa kabisa na kamera katika eneo lile. Kwa inavyoonyesha ni kama vile lile eneo ndilo eneo ambalo makutano makuu yanapokuwa kwa kila mmoja akiwa tu na shida zake, basi anaenda kumaliza pale eneo ambalo halina kamera kabisa ndani ya selo hiyo. Sam alijitahidi kuzuia moyo wake, lakini kwa mitego ile na minong'ono ya Cherry sikioni mwake ikafanya mwamba ashindwe kabisa kukizuia kichupa. Kwa hiyo Sam akaona apige one time, labda manzi huyo ndiyo tiba yake, yani ugonjwa wake aliokuwa nao. Katikati ya tukio, Cherry akachomoa penseli na kumchoma nao Sam mara kadhaa shingoni mwake, kisha akaomba msaada. Alionekana kama vile anatengeneza igizo la kuonekana ni mhanga, kwamba Sam alitaka kumbaka kwa nguvu, hivyo yeye alijitetea tu. Akajisogeza eneo ambalo kulikuwa na mwangwi na kuanza kupiga kelele, huku alichotaka ni kwamba watu waamini kwamba amenusurika katika janga la ubakaji na alifanya vile kujilinda mwenyewe. Huruma ya Sam na uhaba wa experience pamoja na kutozingatia sheria za selo ile ulimponza pakubwa sana, kwa maana wafungwa ndio walitumia kama udhaifu wake. Sasa kesi kabla haijafikishwa mahakamani ikabidi wajadili kwa undani suala hilo. Miriam alikuwa upande wa Cherry na alichachamalia suala la haki za kibinadamu na unyanyasaji wa kingono ndani ya gereza. William akajibu kuwa manzi alikuwa gerezani, ina maana yeye ni mhalifu tu. Mwanasheria akasema kwamba suala hili halijakaa kwa usawa kabisa kwa sababu wafungwa wale walikuwa wanajulikana kwa sifa zao, na alishauri wachunguze swala hilo. William akasema afisa ameuawa na hakuna hata ushahidi wa eneo lile ukionyesha kwamba alijaribu kufanya ukatili. Mariam akasema binti alikuwa hana chaguo zaidi ya kufanya vile ili mradi ajitetea. Alisema ana darasa la kufundisha na atalikosa kwa sababu ya hayo yanayoweza kuendelea hapo. Sasa taarifa za daktari zinasema kwamba binti hakuwa bikra, hakuwa na mikwaruzo wala hakuwa na alama yoyote ile ya kuonyesha kwamba amebakwa. Mariam anasema mashimo ya penseli shingoni mwake inaonyesha ushahidi tosha kwamba alikuwa anajitetea tu. William akasema alidhamiria kuua na sio kujitetea, kwa sababu eneo ambalo alimpeleka Sam halikuwa kabisa aliloelekezwa, yani ni nje kabisa na jukumu lake. Eneo lake yeye ni kulinda wafungwa na sio kuzurura. Sasa Mariam ndo akasanuka kwamba kweli kuna jambo halipo sawa kabisa, yani kuna jambo haliko serious eneo lile. Yani alielewa kwamba inawezekana kweli mchezo huu ulisukwa makusudi. Baada ya pale, Mariam uso kwa uso na Cherry alimuuliza kwa haya mno, umefanya uhalifu? Cherry akajibu, sio swali la kuuliza, bali unaona kwa macho yako. Mariam hakuamini kabisa alichokiona kwa Cherry, yani hakufanania kabisa roho na tabia yake. Sam aliaga dunia na Cherry aliongezewa kifungo na kuhukumiwa kifo pale pale. Mzigo unaishia hapo. Hii ni Danny Movie Recap. Mimi ni Queen of Recap. Till next time, ciao.